Atukuzwe Mungu na Baba wetu aishiye juu mbinguni. Tunasema ni asante Baba, umekuwa pamoja nasi kutokea jana ni masaa haya. Tunakushukuru Baba, uliweza kutufundisha kutokea jana kupitia kwa mtumishi wako juu ya maisha ya jamii na kaya. Wakati mwingine imeona ni vyema tuweze kusimama tena jioni ya leo sehemu hii ya pumzika, ili Baba uweze kuendelea kunena pamoja nasi, kwa sababu hakuna mwingine aliyekuwa mwanzilishi wa maisha ya jamii na kaya isipokuwa ni wewe. Mtumishi wako atakaposimama kunena pamoja nasi, naomba kwamba uweze kumtumia kama chombo dhaifu kwa ajili ya utukufu wako, ili Baba sauti yake isisikike, bali sauti yako Mwenyezi Mungu iweze kusikika unapopamoja nasi, unapotuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Tunakuja kinyume cha nguvu zote za giza katika jina la Yesu, ili malaika wa mbingu waweze kutamalaki mahala hapa na uweze kutukuzwa katika kila hali, ili maisha yote kila mmoja aweze kuhisi kwamba umekuwa pamoja nasi. Utukuzwe kwa yote, ni katika jina la Yesu tumeomba.
Salimu mahali popote ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika kipindi hiki cha kwanza siku hii ya leo, kipindi cha Kaya na Familia. Jana tulikuwa tunaangazia namna mwafaka ya kuchagua mchumba na tukaona yale ambayo kijana anapaswa kuyatenda, kijana wa kiume, na pia tukaona yale ambayo kijana wa kike anapaswa kuyatenda, alafu tukamalizia pale kwa sababu ambazo hatuzingeliweza kuziepuka. Leo tunazungumzia kuhusu umuhimu wa baba ndani ya nyumba. Mungu alipomuumba mwanamume alitaka mwanamume aweje? Msomaji wangu leo naomba tuende mbio mbio kidogo ili angalau wanakwaya wanaposimama kuimba tuwe angalau tumefika mbali. Haya, kitabu cha kwanza, umuhimu wa mume ndani ya nyumba. Mwenyezi Mungu alitakaje mume aweje? Tunapozungumzia haya, kama wewe ni mke umeolewa, chukua pointi ya kwanza. Kama amepata mpe tik, kama amekosa tulia, usimwambie kwamba hii amekosa, wewe tulia. Alafu tuendelee pamoja hadi tamati. Mkifika nyumbani utakuwa unajua sasa huyu mtu amepata ngapi out of ngapi. Point zenyewe ni 4. Mungu hajatoa mambo mengi, manne tu, lakini kila mwanaume akiyafanya mambo shwari. Kitabu kinachotufungulia mada hii si kingine bali kitabu cha Mwanzo 1 aya yake ni ya 27. Msomaji, tuanze mara moja katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wake ni wa 27. Baada tu ya uumbaji Mungu akatangaza tangazo hili.
Mwanzo 1:27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu. Mungu alijiumbia mwanamume na mwanamke aliwaumba. Leo hii tunasimamisha mwanamume ambaye Mungu alimuumba, alitakaje? Kesho tusimamishe mwanamke ambaye Mungu alimuumba, alitaka aweje? Kitu cha kwanza, zote hizi nne ziko zinaanza na letter P, zinaanza na herufi P. Na nitazungumzia kuhusu vipengele vinne. Nitangulie kusema hivi. Kipengele cha kwanza ni protector. Nimesoma katika lugha ya Kiingereza lakini nitakueleza usihofu. Protector. Kipengele cha kwanza Mungu alipotaka mwanamume awe nacho ni kumprotect ama ni kumkinga mkewe. Yani liwe liwalo, lakini wewe uko kama ngao kwa mkeo. Mshale wowote usipatikane umemshika mkeo kama hauja kufuma wewe kwanza, alafu ukaenda mfuma mkeo. So katika kumkinga mkeo ziko hatua mbili Mungu amekusudia kila mwanamume akaweze kumkinga mkewe nazo. Hatua ya kwanza katika kumkinga mkewe ni hatua ya kimwili. Yaani mkeo asishikwe na chochote. Na hii inamaanisha aidha upo ama haupo, lakini kila mume anastahili kumkinga ama kumtunza mkewe katika hali ya kimwili. Kwa nini amtunze mkewe katika hali ya kimwili? Msomaji wangu, kimbia nami katika kitabu cha Petro wa kwanza 1, Petro wa kwanza 3 aya ya 7. Petro wa kwanza 3 Aya ya 7. Kwa nini Mungu anataka mwanamume amkinge mkewe? Ni jukumu lako wewe kama baba kuhakikisha mkeo unamkinga kimwili, yaani hakuna mtu anagusa mkeo.
Petro wa kwanza 3:7.
Inasema kadhalika, endelea.
Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu.
Aha, aha, kama chombo kisicho na nguvu. Mwanamke ni chombo ambacho ni dhaifu, ni chombo ambacho hakina nguvu. Wasomi wamegundua ya kwamba chembechembe nyekundu za damu ambazo ndizo huchukua hewa safi inayoitwa oxygen kwa mwili wa mwanadamu zimepungua 20% kwa mwanamke. Na hii ndiyo sababu mwafaka kwa nini wanawake wana uchovu wa haraka. Mnapofanya kazi na mke, utapata mke anachoka. Kwa hivyo mume amepewa nafasi amprotect ama amkinge mkewe, ahakikishe. Na hivi baba, kama unafanya kazi na mkeo, kama mnanyanyua mzigo mzito na mkeo, mwache anyanyue ile sehemu ndogo, mwache afanye ile kazi ndogo, wewe ufanye ile kubwa, kwa sababu yeye ni chombo ambacho ni dhaifu, kinakosa oksijeni nyingi kuliko vile wewe unapokea. Saa hiyo sasa ni katika hali ya kimwili, na kuna matatizo mengi yatatokea tu hapa na pale, lakini mwanamume unafaa kuwa ngangari kwa mkeo. Yaani usikubali babako, ndugu yako, mjomba wako, mzee wako wa kanisa, mchungaji wako wa kanisa amtweze, ameweke chini mkeo. Ati sasa wewe ni wa mke gani huyu? Mwambie tafadhali, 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 si wako, ni wa kwangu. Kwa hivyo unasimama ngangari. Msomaji, niletee kitabu kingine cha Wakorintho wa kwanza 16 aya 13. Wakorintho wa kwanza 16.
16:13. Kesheni, simameni imara katika imani,
Kesheni, simameni imara katika imani.
fanyeni kiume.
Hiyo ndio nilikuwa nataka. Yaani fanya kiume. Unajua kiume si kiume ni ngangari saa zote. Jamani, hata mkono wa mwanamume kuushika wafaa uonekane huu ni mkono wa mwanamume. Mkono wa mwanamke hata wewe ukiushika unasikia uko soft soft, utafikiria ni mkate wa super, unakaa tu. Mkono wa mwanamume ukiushika unafaa usikie kana kwamba umeshika chuma, umeshika mti. Yaani mkono tu unajua huyu ni mwanamume huyu. Kwa hivyo unakaa ngangari, hakuna mtu yeyote anagusa mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wanawake ambao tunalazwa kwa kitanda, unajua kitanda kina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni vile ukiingia kwa kitanda tayari pale, ile ni mwanzo, alafu kule kando ya ukuta. Na mke haupaswi kulala hapa mwanzo, na kama ulikuwa unalala hapa mwanzo, mwambie kuanzia leo baba, chukua zamu yako ya kunilinda. Unapaswa kukaa pembeni kule ukutani kule, ili lolote litakaloingia ndani ya hiki chumba, mwanamume ni yeye amekaa pale kama ngao. Na wale wanaume wengine ambao tunaenda mashambani kule, ama hata hapa nyumbani kwetu, alafu nyumba inagongwa usiku, ka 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 ka, anakuamsha, anakwambia, mume anaamsha mkewe, ati ndio kuangalia nani anagonga. Si kazi yako hiyo, wewe uko pale kulindwa. Na akikutuma mwambie samahani, si kazi yangu baba. Ukiyavulia nguo yaoge. Sehemu nyingine katika kumprotect mkeo ni sehemu ya kiroho. Mungu hajakusudia mwanamume amwache mkewe katika hali ya kiroho yake iwe chini. Hapana, lazima uhakikishe mkeo ana chembechembe za uungu ndani yake. Yaani inamaanisha nini? Yeye na Mungu ni marafiki. Mkeo anapaswa kusema, basi hata kama nitafanya hivi, huyo Mungu wangu nitakuwa nimemweka wapi? Na haya yote hayapati kwa mwingine, anayapata kwako wewe kama mwanamume. Kwa hivyo ni wewe kwanza mkubali Masihi, ni wewe kwanza uhakikishe mkeo pia anafuata nyayo za kumwelekea Masihi. Kwa nini ni vizuri baba uhakikishe mkeo pia naye ni mwana wa Mungu ama ni mtoto wa Mungu ama anamfuata Masihi? Methali 10 Aya yake ya 27. Kwa nini kumtambua Mungu ni kitu cha maana sana, hasa hususan kwa mama? Kwa nini ni muhimu sana kwa mama? Napozungumzia kuhusu protector, wewe baba kama protector. Methali 10:27, msomaji wangu kama umefika.
Kumcha Bwana huongeza siku za mtu,
Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu.
bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Aha, aya, kumbe tunapomcha Mungu, Mungu anatuongezea siku. Lakini kama hatutataka kumcha Mungu, hata siku zetu pia zitapunguzwa. Ni wajibu wako wewe baba uhakikishe mkeo anaishi muda mrefu, na ili aishi muda mrefu sharti amtambue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pigie makofi Mungu kwa ajili ya point hiyo. Na nataka kuwashukuru wanaume wengi, tunafanya vizuri sana. Yaani wake zetu wanashika dini, wanatembea vizuri kabisa. By the way, asilimia si vizuri niongee hayo, napoteza muda. Jambo la pili, the second P sasa, first P ilikuwa ni protector, the second P is provider. Wewe baba, wewe ndiwe mwenye majukumu yote pale nyumbani ya kutoa. Wewe ndiwe mfereji wa kumimina. Mama anataka kwenda saluni, chukua. Wanataka nguo, chukua. Wanataka kwenda shule, chukua. Wanataka kwenda hospitali, chukua. Yaani wewe baba, na by the way tumepewa hiyo tajriba. Mwanamume anaweza enda kwa duka, mambo ya kimeumana, akamwambia mwenye duka, hebu nisaidie na pakiti mbili za unga, mambo ni mabaya, takuletea kesho ama kesho kutwa, na akapewa. Wanaume tunajulikana hivyo kwamba huyu mtu amebeba majukumu. Wewe kama baba, nasikitika kama unless otherwise, nianze kujieleza hivyo. Majukumu ya chakula cha nyumbani hajapewa mke. Tafadhali, jioni kutakuliwa nini si jukumu la mke, ni jukumu la baba. Baba haufai kushtukia chakula ambacho hujakigharimia. Sijui kama baba ananisikia. Yaani wewe pale ukifika pale mahotpot yakifunguliwa, unafanya kuona makuku yamepikwa, hata hujui amenunuliwa na pesa ngapi. Unaona tu vitu vimewekwa pale, pilau nzuri, hujui hata mchele umenunuliwa na nani, leo unakula. Hey. Baba, toa chakula kwa familia ya kwako. Unless otherwise. Nikisema unless otherwise, kunao wababa ambao mishahara yao si mibaya ama mapato yao si mabaya, na mkewe pia naye mapato yako si mabaya. Wanakaa chini na wana compromise, wanapatana ya kwamba wewe simamia school fees, simamia rent, simamia wazazi kule ushago, lakini mimi pesa yangu naomba isimamie chakula. Yaani kama mmepatana hivyo sawa, lakini baba hamjapatana, usikubali mke wako atoe chakula mezani ambacho hujagharimia. Hakuna hiyo, usikubali kabisa. Kwani ni mimi nasema ama Mungu mwenyewe kasema? Msemaji wangu, tutoke tuingie kwenye andiko. Timotheo wa kwanza 6 aya ya 8. Timotheo wa kwanza 6 aya ya 8. Na kama kuna baba ambaye anakula chakula cha mama unayenisikia, hebu pigia magoti huyo mama, mwambie jamani, nimejua hii ni makosa nafanya, na kuanzia leo nakuahidi. Pastor Kicha alikuwa anatusomea yale mambo ambayo anaandika hapa. Kama kusoma, alikuwa sijui unasema nini ule msemo wa punda, kama kusoma ndio kupata kazi, basi punda hangelikuwa na kazi. Sasa kama punda hana kazi lakini hajasoma lakini anapata kazi, wewe mwanaume nyumbani unafanya nini? Ati sasa unajua kunanyesha, sasa unajua hakuna kazi. Toka! Nenda ukatafute kazi baba. Na tena ukibwana katoto ka kwanza, funguka akili ujue kale ka mobile hakatoshi tena, maanake sasa hatuko wawili tena, tumeongeza mwingine. Yaani mtoto akiingia mapato nayo yaongeze. Si jamani mnatumia unga vibaya, na wewe ndio unayeleta watoto. Timotheo wa kwanza 6 aya 8. So,
Ila tukiwa na chakula na nguo,
ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo.
tutaridhika na vitu hivyo.
Hey! Kuna baba hapa ambaye ananisikiza, Hajajua hata mke wake anavaa kiatu namba ngapi. Kuna mama hapa ambaye ananisikiliza, hata siku moja kununuliwa angalau leso hajanunuliwa. Tena tukisimama mahali tukisema wanaume wasimame, na yeye anasimama. Unasimamaje wewe? Wewe mwanaume gani? Ukimuuliza mke wako anavaa namba ngapi, anasema yule nafikiri 20. 20 namba gani? Ni namba gani? So kabla sijatoka hapo, msomaji, tuende katika kitabu hicho cha Timotheo, lakini sasa piga 5:8. Timotheo wa kwanza 5:8. Biblia imemtangaza mwanamume ambaye ana ucha Mungu ndani yake, lakini familia yake yenyewe haitunzi. Imemtangaza kama nani? Yaani Mungu akiona mwanamume ambaye amedharau familia ya kwake, Mungu anamchukuliaje huyu mwanamume? Timotheo wa kwanza 5 aya yake ni ya 8.
8.
Nasemaje?
Lakini mtu yeyote asiyewatunza,
Lakini mtu yeyote, yani sikiza, Biblia ikikutajia mtu kwa lugha nyingine imemtaja mwanamume, na tuliiona hiyo katika kitabu cha Mwanzo 1:20 na Mwanzo 1:20 na ngapi? Mwanzo 2. Mwanzo 2:24, hiyo tuliiona ya kwamba kwa sababu hiyo mwanamume, vitabu vingine vya Mathayo vimesema mtu, hapo akasema mwanamume. Kwa hivyo mwanamume yeyote asiyewatunza, umefika hapo msomaji?
lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani
Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani kama haujaelewa, wale wa nyumbani mwake haswa, mtu kama huyo ameikana imani, tena ni mbaya.
wale wa nyumbani mwake, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini,
Hey, hey, hey. Pigie makofi Mungu. Mungu habahatishi. Akiweka mwanaume anaweka mwanaume ambaye ako straight, si mwanaume ambaye anasimama na mguu mmoja. Mimi nasema kongole jamani, na heko. Mama, kama kuna mwanamume wako anakuletea chakula ndani ya nyumba, jamani, kuwa na moyo wa kumshukuru. Mwamshe usiku wa manane, mwambie kaa hapa mumewe. Yaani mimi sijaona mwanamume ambaye ana juhudi kama wewe. Nakula si asubuhi, si mchana, si jioni kwa ajili yako. Hongera. Sio alitoa chakula nini majukumu yake. Kuwa na moyo wa kushukuru pia mama. The third P ama inayofuata nyingine ni presenter, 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 presenter. Presenter namaanisha nini? Namaanisha jamani, hawa ndio dada zetu ni watu ambao wana vikasoro kasoro kama vile sisi wanaume tuna vikasoro, wao pia wana vikasoro. Lakini Mungu alipomweka mwanamume alimpatia mamlaka ya kumtakasa mkewe, ya kumsafisha mkewe, ili apate kujiletea mke mzuri ambaye hana ila ama kasoro yoyote. Kwa hivyo ni jukumu la kila mwanamume kuhakikisha anamrekebisha kwa upendo, kwa amani mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, tembea nami katika kitabu cha Efeso 5:27. Kadri ukitembea pale, usimkosoe mkeo mbele ya watu, hata kama kanisani ameongea kitu ambacho sicho, halafu wewe uinuke useme samahani, unajua hapo mke wangu amekosea. In fact hata akiwa amekosea, inuka na wewe uongezee kwamba kile alichosema mke wangu ni sahihi kabisa, maana siku hizi, yani msupport mbele ya watu. Mkifika ndani ya nyumba mwambie sweetheart, kuna mahali kidogo tu uliteleza hapa na hapa na pale, na mbona na wewe ukaniunga mkono? Kwa sababu nakupenda. Upendo husitiri makosa. Upendo saa zote haujitoi kwa makosa, unavaa kosa. Na hii ndio sababu Yesu Kristo alipotupenda akavaa makosa ya kwetu, akavaa dhambi za kwetu. 5:27 kitabu cha Waefeso, neno la Mungu linasema hivi:
apate kujiletea kanisa tukufu
apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala yeyote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Kwa hivyo matatizo yote ambayo mke anayo, Mwanamume umepewa yeye ili umnyoroshee matatizo. Unapomwona mkeo amekasirika, kwa lugha nyingine anakwambia umefeli kufanya vitu fulani, kaa na yeye na umuulize tatizo liko wapi, na hakikisha wewe kama mume unatoa suluhu kwa ajili ya tatizo lile ambalo atakuwa amekuelezea. Niruhusu tusome katika kitabu hiki cha Yoshua 24 mstari wa 15, kwa sababu juzi nikakwambia tunapokuwa na wake zetu tusikubali wapewe kazi na watu wengine wafanye mahali ambapo wenyewe hawajaridhia. Usikubali babako ama kakako akupigie mke ati yule ni mkali, ukali wa kwake abaki nao. Atakayegusa mkeo na ajue kwamba huyo hagusiki. Hebu angalia kuku na vifaranga vyake. Ukishika kafaranga kamoja ka kuku unataka kwenda nako, nini kinatendeka? Mama anakufuata anateta. The same same thing na sisi wanaume, mtu asiguse mkeo. Mtoto yoyote ameongea vibaya kwa mkeo, japokuwa ni mtoto wa kwake, unaomba wewe, si usimchezee mamako, usimchezee mke wangu. Yaani wacha huyu mke ajue mimi hapa ni kama malikia, nimelindwa katika kila njia. Si mke ambaye anakaa tu kwa sababu ya biashara mko nayo, anakaa tu kwa sababu mmezaa nyote. Yoshua ambaye amesimama kama mume akanena maneno haya katika Yoshua 24 mstari wa 15. 24 Yoshua aya yake ni ya
24:15 Yoshua inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya
inasema, nanyi mkiona kama ni vibaya,
kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia,
chagueni nyinyi leo hivi mtakayemtumikia. Napenda sehemu hii ya chini. Aha.
kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wana wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao.
Aha. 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 Aha.
Lakini
Sasa sikiza hapo kwa lakini mimi sasa Yoshua anaongea kama baba ambaye anaelewa familia i mikononi mwake. Lakini mimi Yoshua,
mimi na nyumba yangu
mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
tutamtumikia Bwana.
Mpigie makofi Mungu. Hii ndio jukumu ya mwanamume. Hakikisha mwanamume, familia yako yote wamemjua Mungu. Kama ni kwenda kanisa, wote mnaenda kanisa. Yaani wewe ni jukumu la kwako, wewe ndiwe kuhani mkuu. And the last P is partner. The last P nimekwambia anazungumzia kuhusu 4 P's: protector, provider, presenter, partner. Partner, partner. Yaani wewe mwanamume hakikisha best friend. Hakikisha urafiki wa dhati kwa mkeo. Na kujua wewe ni rafiki wa dhati kwa mkeo, mke hahitaji mambo mengi, anahitaji tu sikio la kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anahitaji tu sikio la nani? La kwako. Mpe sikio ajimimine, wacha yeye aongee, aongee. Nilikwambia juzi, mwanamke anapaswa kuongea maneno 25,000 kwa siku. Sasa wewe peana tu sikio, yaingie maneno, yaingie maneno, yaingie maneno, ajimimine kwako. Kadri mwanamke anapojimimina ndo anahisi kupendwa. Ukimkatizia hapo sasa anajua mimi hapa sipendwi. Lakini ni wajibu wa kwako uhakikishe ya kwamba umeamua kumpenda kwa kumsikiliza. Waefeso 5:20, 30, 30, 30, 30. Kama umefika msomaji wangu.
5:30.
Ehe.
Kwa kuwa tu viungo vya mwili, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Aha. Aha.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake
Ehe. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe,
na mama yake, ataambatana na mke, na hao wawili watakuwa mwili.
na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hivyo hakikisha kuna umoja katika familia ya kwako, nao katika kuwa huku mwili mmoja. Kuna kitu kimoja tunakiita chaani raha. Yaani Mungu hajamuumba mwanamume amwangalie mke kwa macho tu hivi. Yaani nikwambie kitu baba, huyu mke kwanza hajatoka kwao kwa ajili ya chakula. Hajatoka kwao kwa ajili ya nguo. Wababa tunakosea, ati angalia friji nimekuwekea kila kitu, angalia wardrobe na nguo zote, Angalia sisi tumewekea TV. Hajatoka kwao kwa vitu hivi, ametoka kwao kwa ajili ya chaani raha. Haya mengine yote ni vitu tu vya kufanya kudakia dakia pale, lakini lengo hasa ni chaani raha. Najua hamtaki kusema kwa sababu nyinyi mmeokoka, lakini nazungumzia kuhusu chaani raha. Msomaji wangu, Si Timotheo bwana, Wakorintho wa kwanza 7, Wakorintho wa kwanza 7 anza aya ya pili, msomaji wangu.
7:2.
Chaani raha, na inafanywa taratibu bila kisirani. Nitakwambia kisirani ambapo viko pale ndani. Aha.
Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe
Twende basi, tulia hapo hapo. Kila mwanamume na awe na mke wake Na fungu la 4 anasemaje?
mwenyewe, na kila mwanamke na
Aha. Fungu la 4 hilo la ngapi?
hiyo 2 haijaisha.
Sasa mimi nilitaka tu hiyo kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe. Alafu nitafutie hii aya ambayo inasema mume na ampe mkewe haki yake. Ni aya ya 4.
Hiyo 7:3.
Aha.
Mume na ampe mkewe haki yake.
Tosha. Tosha msomaji wangu. Unajua alisema ni kwamba katite lakini kaunga. Yaani kitu kidogo lakini chenye mfupi. Hii hata hiyo hakuna. Yaani baba unafaa kutoa haki ya mama. Na by the way, hii haki ya mama si ailimie. Mama ni mgonjwa kila siku, anahitajika apewe dozi kila wakati. Tena unampa dozi na kumbembeza, mke wangu, kuna kidogo si uchungu sana hii ya leo, nitakuongezea na kijiko kidogo cha. Yaani unampa dozi kwa maneno matamu matamu kiasi kwamba hata kesho anatamani tena dozi. Sio mpe dozi halafu unamkemea kemea. Unajua mimi nataka sikuelewi, mwanamke ambaye umekomaa wewe, mbona unataka dozi kila wakati? Mwambie mke wangu kwanza mimi nasikia raha ninapokupa dozi. Alafu namuuliza, by the way, dozi imeingia ingiaje dozi? Unasikiaje mishipa? Ni wapi unataka nikukande? Ni wapi unataka? Hey! Wacha huyu mke bwana ajihisi ako katika hii familia kwa sababu ya hii union. By the way, nilikwambia haya mengine yote yataisha, lakini Mungu analitarajia hili liendelee mpaka kifo. And by the way, hii ndio sababu hata mzee wa miaka 70 unamsikia anasema lazima nitaoa. Yes, hata kama si kila siku, lakini dozi iwepo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nafasi hiyo. Wanakwaya wanapokuja kwa ajili ya wimbo, kesho tutakuwa tunaangalia kuhusu majukumu ya mke. Leo majukumu ya mwanamume yalikuwa manne tu, lakini matamu. Wanakwaya wanapokuja, nimekwambia kuna zile nyokonyoko ambazo wababa tunafanya. Wababa tuna tabia ya kutoa chaani raha kwa uchoyo. Chaani raha wakati mwingine ni ya kwako, chaani raha wakati mwingine ni ya nani? Ni yake. Sasa wakati kama ni yake, jamani wanawake, Mungu awabariki, maana ikifika wakati ni yake hukuambia kabisa hii leo ni yangu. Sasa kama ni ya kwake inatolewa kulingana na referee vile anavyosema. Referee akipiga kipenga pia, hiyo ni kuonyesha kwamba mpira utulie, si ndio? Mpira unawekwa kwanza, mnatulia, halafu akipiga firimbi mpira unaanza. Kwa hivyo tuache hii tabia ya kutosikiza vipenga kama vimepigwa na marifari. Kabla wanakwaya waanze, niruhusu niombe ili tuwe tumetamatisha kipindi hiki. Mungu wetu na Baba yetu, majukumu haya ambayo umetutweka kama wana wa kiume, tunahitaji wewe ili tukaweze kuyatekeleza vyema, na hatimaye unapowatazama waume katika uso huu wa dunia tukajulikane kwamba sisi ni wale waume ambao ulitaka tupatikane hapa. Na kwa sababu umetuweka kuwa vielelezo kwa ajili hata ya familia zetu, tunaomba muunganiko wako ndani ya maisha ya kila mwanamume anayetusikiliza masaa haya, ili nyumba zetu zikapate mng'ao wa kipekee na hatimaye zikaandaliwe kwa ajili ya ufalme wako. Kunaye mtumishi ambaye anakuja kuchukua zamu na kutuingiza katika kipindi chengine cha pili. Baba, muongoze na ukambariki, maana ni katika Yesu tumeomba na kuamini.